La Polisi mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na maafisa toka kampuni ya TDL Tanzania, yani Tanzania Distillers Limited ya jijini Dar es Salaam, inawashikilia watu wawili. Mmoja anaitwa Yusuf George Njamasi, huyu ana umri wa miaka 38, ni mkazi wa Ituha, na mwingine anaitwa Frank David Kaseke, huyu ana umri wa miaka 34, ni mkazi wa Itezi Gombe Kaskazini. Hao wote wanashikiliwa kwa tuhuma za kupatikana na mtambo wa kutengenezea kinywaji kikali. Ni kwamba mtuhumiwa pamoja na mtuhumiwa mwenzake walikamatwa wakiwa kwenye nyumba ya kutengeneza kinywaji ambacho hiyo nyumba sasa inamilikiwa na mtu mmoja anaitwa Robert Bantu huko maeneo ya Ituha jijini Mbeya. Hawa walikutwa wakiwa katika kiwanda hicho bubu cha kutengeneza bidhaa ya pombe kali. Watuhumiwa baada ya kupekuliwa waliweza kukutwa na katoni kadhaa zenye ujazo tofauti tofauti na ni za pombe tofauti tofauti. Kwa hiyo bado tunaendelea kuchunguza kuona hizi lebo za hivi vilevi wamevipata wapi na kwa nini wanaamua kutengeneza kwa kutumia lebo za viwanda za kinywaji cha viwanda vingine na ili hali hawana leseni ya kutengeneza vilevi hivyo. Kwa hiyo watuhumiwa wanajihusisha na kiwanda bubu cha kutengeneza vinywaji vikali ambavyo ni bandia. Kwa hiyo sasa hivi tumebaini kwamba wameanza na kinywaji aina mojawapo, na kwa sababu ya upelelezi unaendelea, tunaendelea kufuatilia kuona kwamba hizo lebo wamezipata wapi, na pindi tutakapopata mtandao mzima basi tutaweza kujulisha pia kwa nyinyi wanahabari ili muweze kuhabarisha wananchi. Lakini vile vile jeshi la polisi limeendelea na misako na doria kuzunguka maeneo mbalimbali ya mji wetu wa Mbeya, ambapo huko kijiji cha Ilongo kata ya Maongore tarafa ya Ilongo wilaya ya Mbarali tuliweza kufanikiwa kukamata watuhumiwa watatu ambao ni Clever Musa, huyu ana umri wa miaka 19, mkazi wa Ruaha wilaya ya Makete na mkoani Njombe, na mwingine ni Arnold Zablon, huyu ana umri wa miaka 23, mkazi wa Kigoe wilaya ya Makete mkoani Njombe, na mwingine ni Awadhi Mosi, huyu ana umri wa miaka 28, naye ni mkazi wa Mwatenga Mbarali mkoani Mbeya. Hawa walikamatwa kwa tuhuma za kupatikana na nishati ya mafuta aina ya diesel kiasi cha lita 240 pamoja na madumu tupu 9. Haya yote walikuwa wameandaa kwa ajili ya kukusanya nishati, yani mafuta ya diesel ambayo sasa wanayapata kwenye magari yanayosafirisha nishati kupita katika mkoa wetu kwenda mikoa ya jirani, lakini na nchi jirani tunazopakana nazo. Watuhumiwa ni wezi na ni wauzaji wa haramu wa nishati ya mafuta. Sasa hivi taratibu zinakamilishwa ili ziweze kuwafikisha mahakamani, na pindi upelelezi utakapokamilika basi tutajulisha matokeo ya huko mahakamani. Aidha, watuhumiwa wengine ambao ni Ibrahimu Ezron Mwaiteke miaka 41, Taifa Jackson Elius miaka 24, Lucas Paulo Samson miaka 23 na Joro Saidi Mwakajinga miaka 40. Hawa walikamatwa wakiwa na boksi 112 za mayai ya kuku wa kisasa yanayokadiriwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 2.5 milioni. Hawa waliingiza mayai haya nchini kupitia njia za panya bila kulipa ushuru wa forodha, na baada ya kuyavusha kupitia vivuko ambavyo sio rasmi kutokea nchini Malawi, yani nchi jirani ambayo tunapakana nayo, walitaka kuyasafirisha kwa gari namba T 714 DLE Toyota Coaster. Kutokana na umahiri wa jeshi la polisi na makachero tulionao katika maeneo hayo, baada ya kubaini, basi waliweza kuwatia mbaroni. Sambamba na hilo, Januari 2 mwaka 2023 huko wilaya ya Mbeya vijijini, jeshi la polisi lilifanikiwa kukamata gari namba T 948 ASL Toyota Mark X rangi ya silver, ambayo baada ya kufanya upekuzi tulikuta vitenge jozi 79 sawa na doti 474, vipodozi vyenye viambata vya sumu vilivyopigwa marufuku Nchini, ambavyo ni aina mbalimbali mtaweza kuziona pale. Na niseme bado wananchi wanaendelea kuingiza bidhaa hii kwa njia ya magendo na wanakuja kuviuza humu wakiwa wanakwepa ushuru wa kulipia serikali yetu.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.